Karibu tena kwenye sehemu ya 9 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Sehemu iliyopita tuliishia pale Baba Boni akiwa pamoja na walinzi na wajomba zake Boni katika hospitali ya Somanda wakimtafuta Boni ndani ya giza nene. Hakukuwa na dalili ya kumwona popote pale Boni. Simu yake Baba Boni ikaanza kutoa sauti. Alipotazama anayepiga, akayarusha macho yake katika giza kuwatazama wajomba zake Boni. Alihisi labda tayari kuna mmoja wao amempa taarifa Mama Boni kuhusu kupotea kwa Boni, lakini wote walitingisha vichwa vyao kushoto kulia. Basi Baba Boni akavuta pumzi nyingi ndani na kuishusha, kisha akaipokea simu. Hello
Baba Boni, mbona sielewi kinachoendelea?
Baba Boni akiwa katoa macho anauliza, huelewi nini?
Uko wapi sasa hivi?
Babake Boni akawatazama wajomba zake na Boni ambao walikuwa wanaisikia sauti ya Mama Boni, kisha akameza fundo la mate na kujibu swali lile, nipo hospitali, kuna nini kwani? Hakutaka kabisa Mama Boni afahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika hospitali ya wilaya ya Somanda. Mama Boni akajibu, Baba Boni akajibu kwa ukali kidogo, maswali gani hayo tunaulizana?
Boni upo naye huko?
Mama Boni akajibu,
Nimechanganyikiwa. Hivi ninavyoongea na wewe nimesikia mlango unagongwa, nilipofungua namuona Boni kisha akaingia ndani. Kinachonishtua ni kwamba anatembea vizuri tu, japo nguo zake zimeloa damu. Naogopa Baba Boni. Nimefunga mlango na nipo nje sasa hivi.
Baba Boni haraka haraka akamsisitiza Mama Boni ahakikishe kuwa Boni hatoki ndani na kukata simu. Mama Boni anabaki akiitazama simu kiganjani mwake na kushangaa mwitikio wa mume wake juu ya kile alichomwambia. Anajisemea moyoni mwake, au Boni hayupo hospitali? Katika hospitali ya wilaya ya Somanda, babake Boni anawaambia wajomba zake Boni kuwa Boni ameonekana nyumbani na akawasisitiza kuwa mmoja abaki hospitali na mmoja ambatane naye kuelekea nyumbani kwenda kuona kile ambacho alikuwa anakisema Mama Boni. Safari na miguu ndani ya giza totoro ikaanza. Upande wa pili pia anaonekana Ima akiwa akamweka Stella uchi wa mnyama juu ya meza, huku akiwa kawasha mishumaa 18 kuizunguka meza hiyo, kwa maana alishindwa kutingisha hata kidole chake. Ima alikuwa kashika katika mkono wake wa kuume mkia wa mnyama na mkono wa kushoto alikuwa kashika bakuli iliyokuwa na maji maalum kwa ajili ya ibada. Alikuwa kavalia joho jeusi na kuning'iniza skafu nyekundu shingoni mwake. Kichwa chake alikificha na kilemba chekundu. Alikuwa anaizunguka meza ambayo ilikuwa imeubeba kwa utulivu mwili wa Stella. Machoni mwa Stella yanafanikiwa kujipenyeza machozi na yanatiririka mpaka sikioni mwake. Bila shaka Stella alikuwa anajuta kwa kumfahamu Ima na alikuwa anafahamu fika kile ambacho anakifanya Ima, lakini alikuwa hawezi kutingisha hata kidole chake. Tamaa imemponza. Ndani ya chumba anaongezeka mwanaume mmoja na kulishika bega la Ima, kisha anampongeza kwa kukamilisha ibada. Ima akacheka sana na kuona kuwa mambo yake yatanyooka sasa. Yule mwanaume akampa masharti Ima, hakikisha unampaka mafuta mwili wote kila Alhamis, na ndani ya chumba hiki haruhusiwi mtu mwingine yeyote aliyezaliwa na mwanamke ila wewe tu. Hata mimi baada ya kutoka humu siruhusiwi kurudi. Ima anaitikia na kupokea mafuta maalum ambayo anatakiwa kuwa anaupaka mwili wa Stella kila Alhamisi. Katika kata ya Kidinda, mkoa wa Simiyu, wilayani Bariadi, sehemu ambapo nyumba ya Baba Boni ilisimama. Mama Boni anaonekana akiwa nje ya mlango, lakini alionekana vyema kwa mbali kwa sababu ya taa kali ya umeme iliyokuwa imefungwa ukutani. Mama Boni alikuwa akajifunga vitenge viwili mwilini mwake. Kwa mbali anamuona mume wake akija, ananyanyuka na Baba Boni akiwa kasweti kweli kweli. Anamuuliza Mama Boni kama ana uhakika kuwa Boni yupo ndani. Mama Boni anakosa jibu la kujibu. Zaidi sana anaunyoosha mkono wake na kumpa funguo za mlango ili akajionee mwenyewe. Baba Boni anazitazama funguo na kuzichukua, huku mapigo yake ya moyo yakienda kasi kidogo. Anajikaza na kufungua mlango. Sauti ya mlango ambao inasikika taratibu, anaingia kwa kusitasita ndani ya nyumba yake mwenyewe. Ananyanyua macho yake na kumwona Boni akiwa kajilaza kwenye kochi. Mama Boni na kaka yake nao walikuwa wanafuata nyuma ya Baba Boni. Baba Boni anafika kwa Boni na kumtingisha begani Boni, huku akiita jina lake, bila kusahau macho yake kupepea huku na kule kucheki usalama. Boni anashtuka usingizini na kumwona mama yake, baba yake pamoja na mjomba wake. Anajitahidi kukaa vizuri kwenye kochi, kisha anauliza, mbona mnanishangaa hivyo? Halafu sasa hivi ni saa ngapi kwani? Si usiku? Mbona hamjalala? Mama Boni anashindwa kuyazuia machozi machoni mwake, anajitosa kumkumbatia mwanaye Boni. Boni haelewi kinachoendelea.
Baba yake Boni anatazama pembeni na kuyaminya macho yake kwa nguvu kama mtu asiyetaka machozi kutoka machoni mwake. Mjomba wake Boni pia sura yake imejaa majonzi na macho yake yana kila dalili ya machozi, lakini alikuwa anajizuia kimoyomoyo tu. Sebule inataradar majonzi. Baba Boni anamwita mama Boni ambaye bado alikuwa akamkumbatia kwa nguvu Boni na kumwambia amwandalie maji Boni aoge, kisha angalie kati ya nguo zake baba Boni ampe avae, maana Boni alikuwa akajitegemea muda mrefu, kwa hiyo hakukuwa na nguo zake nyumbani. Mama Boni anafanya kama alivyoagizwa na mume wake. Boni anajimwagia maji. Muda huo baba Boni anapiga simu kwa yule mjomba aliyebaki hospitali na kumwambia kuwa aje nyumbani maana Boni ameonekana. Mama Boni anamuuliza baba Boni, "Baba Boni, hii inawezekanaje?" Ila baba Boni anamsihi anyamaze na wasiliongelee swala hilo kwa sasa mpaka itakapokuwa asubuhi. Boni anamaliza kuoga na kuingia ndani ambapo anapewa nguo pamoja na mafuta ya kujipaka. Anavipokea na kwenda chumbani kuvaa. Upande wa pili, Ima kamaliza ibada yake vizuri. Anaonekana akiwa kavaa suti nyeusi ambayo alikuwa kaivalia na shati la mikono mirefu ndani ilikuwa na rangi nyeupe. Ni mida ya saa 1 asubuhi sasa. Ima na suti yake anaonekana akifunga mlango wa chumba alimokuwemo Stella na kufunika mlango huo na picha nzuri ya Stella iliyokuwa inaonyesha uzuri wa Stella kwa asilimia 300. Ukitazama picha hiyo, akili lazima ishikwe na uzuri wa Stella, ambapo mtu hawezi kudhani kuwa nyuma ya picha hiyo kuna mlango ambamo ndani yake kahifadhiwa Stella. Ima anafika sebuleni na juu ya meza anaanza kuhesabu mabando ya pesa, noti za tenteni. Anapiga ukunga na kusema, "Mimi ni bilionea!" Na huu ni mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha, Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Je, huu ndio mwisho wa Stella? Mpaka sasa familia ya Boni haielewi mazingaombwe yaliyotokea kwa Boni mpaka kuonekana akiwa na afya imara, hali ya kuwa alikuwa mahututi punde. Kuna nini kimejificha? Ima naye ameanza safari yake ya umilionea. Vipi kuhusu nyama aliyomfanyia Stella? Usikose kufuatilia sehemu ya 10 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha, Imani. Pia usiache kusubscribe na kutoa maoni yako juu ya simulizi hii. Asante.